Unapokuja katika nyumba ya Bwana, unapaswa ufungue moyo wako, uje na moyo wa shukurani, na utakuwa ni sehemu ya kumhudumia Bwana. Ninaomba kutoka sasa tuchukue kwamba shukurani kama huduma, kama zilivyo huduma zingine za mahubiri, kama zilivyo huduma zingine za uinjilisti, kama zilivyo huduma zingine zozote katika nyumba ya Bwana. Lakini sasa shukurani ni huduma ambayo inafanyika, inaendana na masuala. Sasa twende tukaanzie kwenye kipengele cha kwanza. Kama kawaida huwa tunaanza maana ya jambo lenyewe. Tunaposema shukurani, huduma ya shukurani, maana yake nini? Maana ya huduma ya shukurani. Maana ya huduma ya shukurani. Na hapo tutakwenda kuangalia maana hii katika maeneo makuu mawili. Tutakwenda kuangalia maana ya kawaida kutoka kwenye kamusi tu ya Kiswahili kwa kawaida tu. Na tutakwenda kuangalia maana ya kibibilia neno shukurani. Maana ya kawaida kutoka kwenye kamusi za Kiswahili sanifu ambazo wewe mwenyewe ukienda utazikuta hizo maana. Lakini pia tutakwenda kuangalia maana hizo kwenye kutokana kibibilia. Sasa namba moja, katika maana ya kawaida shukurani, ukienda kwenye kamusi hizo, hata Kiswahili sanifu, kuna kamusi mbalimbali zinasema, moja, shukurani ni tendo la kuonyesha kutosheka na kuridhika kwa jambo ulilofanyiwa. Kwa tunaposema shukurani, maana yake ni tendo ambalo linaonyesha kwamba umetosheka na inaonyesha kwamba umeridhika kwa jambo au huduma uliofanyiwa. Tuko sawa sawa? Amina wapendwa. Ukinipa kitu mimi nikasema asante, kwa lile neno asante linaonyesha kwamba kile kilichofanyika maana yake kina utoshelevu kwangu. Tuko sawa sawa? Kina utoshelevu kwangu, lakini pia inaonyesha kwamba ninaridhika na kile ulichonifanyia. Kwa ina maana ya kwamba kama kwa yale Mungu anatutendea, unajua Mungu anatutendea mambo mengi, uhai tulionao, vyote tulivyo navyo hivi, kama tutakwenda hatutashukuru, maana yake kinyume chake kwamba itaonesha moja, hatujatosheka; mbili, hatujaridhika. Tuko sawa sawa? Yaani kana kwamba mimi sijaridhika, kwamba siridhiki na uhai nilionao, siridhiki na familia ambayo Mungu amenipa, siridhiki na elimu ambayo Mungu amenipa, siridhiki na akili ambazo Mungu amenipa, siridhiki na yale ambayo Mungu amenipa. Tuko sawa sawa? Kwa ina maana kwamba hiyo ndiyo maana hiyo. Ndio maana utagundua kwamba kumbe kumshukuru Mungu ni kitu cha muhimu sana, kwamba ina maana tunapoacha kumshukuru Mungu, maana yake Mungu anatutafsiri hivyo. Ina maana huyu mwanangu hajaridhika. Fikiria unampa mtu kitu au mtoto wako unampa, pengine unampa vitu, alafu anachukua, alafu anaondoka, hasemi chochote, utajisikiaje? Lazima utaanza kuhisi hiki kitu siko sawa sawa. Inawezekana nimempa kidogo ambacho ameona sio kitu kabisa. Tuko sawa sawa? Halo? Au utasema kwamba inawezekana hajaridhika na hiki nilichompa. Kwa hiyo tunaona hiyo ndio maana ya kwanza. Maana ya pili ya shukurani inasema hivi, ni hisia kutoka ndani inayosababisha kutamka maneno ya kuthamini kile ulichotendewa. Kumbe shukurani ni hisia. Ndio nimejifunza sasa kwamba kumbe shukurani ni hisia. Ndio maana mtu hawezi kushukuru kama hana hisia, kama hana kitu ambacho kina hisia kutoka wapi? Ndani. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe tunagundua shukurani inatoka ndani. Yaani shukurani kitu, hisia ziko wapi? Ndani. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ina maana shukurani ni hisia. Ni hisia inayosababisha Ni hisia kutoka ndani inayosababisha kutamka. Ile hisia inazaliwa huku ndani, alafu inakusukuma kutamka maneno. Maneno gani? Ya kuthamini kile ulichotendewa. Haleluya. Wangapi mnanielewa? Ndio maana ukiona mtu hashukuru kwa sababu hana hisia. Tunashukuru kwa sababu kuna hisia inatoka wapi? Anasema, I say, hiki kitu hiki. Jamani, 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 asante. Yaani mtu anakupa ghafla hapa milioni 10 hizi hapo chukua. Alafu ndio ulikuwa huna hela hata senti 5. Kuna kitu kinaanzia wapi huku ndani? Jamani. Tuko sawa sawa eh? Alafu ile hisia ndio inakusukuma sasa unasema asante. Kwa hiyo kumbe neno asante haliji tu hivi hivi. Linatokana na kitu fulani ambacho umethamini, yani kuthamini kwamba utagundua kwamba kama inataka kulingana na ile ya kwanza, tuko sawa sawa. Umethamini kile ambacho ulichotendewa. Kwa kumbe hapa tunaona kwamba kumbe ni hisia, kwa kumbe shukurani inaunganishwa na kutamka. Sawa sawa. Kutamka kile ulichotendewa. Namba 3, shukurani ni tendo la mtu kutamka maneno yanayoonyesha kujali kile ulichotendewa. Shukurani ni tendo la mtu kutamka maneno. Kwa hiyo kumbe shukurani vinahusiana na kutamka maneno. Shukurani ni tendo la mtu kutamka maneno yanayoonyesha kujali kile ulichotendewa. Maneno, kutamka maneno yanayoonyesha kujali. Kwa ina maana kama ukitendewa na mtu alafu ukashukuru kimya kimya, bado shukurani yako kwa tafsiri ya shukurani bado hujakamilisha. Halo? Unajua mtu mwingine, ndio maana watu wengine hapa sasa ndio najifunza kitu. Mtu mwingine unaweza ukatendewa jambo ukasema, Mungu anakusukuma nenda kashuhudia, sema sina kushukuru tu mimi kimya kimya hapa. Tuko sawa sawa. Sina shukuru tu si moyoni. Si Mungu si mwenyewe unajua moyoni nimefanya nini? Nimekushukuru. Lakini kumbe tafsiri ya neno shukurani inahusisha kufanya nini? Kutamka. Tuko sawa sawa. Sasa huku moyoni hujatamka, si ndio? Umewaza tu. Kwa ina maana kwamba kwa tafsiri yenyewe ya shukurani, na nakwambia hizi nenda kafuatilie kwa tafsiri, kwenye utakuta hicho hicho. Kwa inaonyesha kwamba kumbe tunaposema shukurani zinaonyesha kutamka. Mungu amekutendea vitu, usikae navyo moyoni, vitamke. Haleluya wapendwa. Umetendewa kitu na mtu, nimekupa, nimekusaidia, usikae nacho tu moyoni, tamka mbele yangu. Mwambie mchungaji, nashukuru kwa ajili ya hili. Tuko sawa sawa. Yaani hapo utakuwa umeshukuru, lakini ukakaa nacho moyoni, moyoni ukasema nakushukuru mchungaji umenitendea, lakini liko moyoni. Yaani bado shukurani, kwa tafsiri ya shukurani bado hujakamilisha. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa shukurani, tunaposema shukurani, ni lazima hiyo shukurani ihusishe kutamka maneno yanayoonyesha kujali kile ulichotendewa. Ndio maana kule maneno yanasema asante na shukuru. Tuko sawa sawa. Yaani hayo ni maneno yanaonyesha kwamba nimejali. Kwa hiyo lazima inihusishe kutamka. Na ndio maana sasa tunakuja kwenye ile huduma sasa, kwamba kumbe shukurani ni huduma. Ina maana ukikaa nayo moyoni bado hujahudumia Mungu. Ni huduma. Shukurani ni huduma. Twende kwenye tafsiri ya pili. Nimekwambia kuna tafsiri mbili. Maana ya pili ya neno shukurani kibiblia. Kibiblia sasa tuje kwenye tafsiri ya pili. Sasa hapo tulikuwa kwenye kamusi ambazo hawa watu wala hata Mungu hawamjui, wenyewe wameandika tu. Wamechukua tu tafsiri. Unaposema shukurani na maana yake ni nini? Sasa tuje kwenye tafsiri sasa ya shukurani kibiblia.
Kibibilia shukurani ni neno lenye asili ya Kiebrania. Kibibilia shukurani neno lenye asili ya Kiebrania lenye kutamkwa yada. Kwa hiyo Kiebrania shukurani, ukienda kwa Mwebrania ukisema na shukuru, kwenye asili yenyewe inasema yada. Sasa yada ina maana gani? Sasa ziko tafsiri kama tatu, kama mbili au ngapi hapa nitakazo kupatia, tafsiri tatu nitakazo kupatia zenye kuelezea neno yada kesho tutakapoonana mahali hapa. Simama pale ulipo, kesho utakwenda kuingia tuangalie hii tafsiri sasa yada. Yada maana yake nini? Tunaposema yada maana yake nini? Kumbuka yada kwa Mwebrania yada ndiyo shukurani. Simama pale ulipo wapendwa, tutakuwa na wiki nzuri kabisa ya wiki ya semina ambayo itagusa kwenye masuala ya shukurani. Tutatembea kwenye mambo mbalimbali yatakayotufundisha swala zima la shukurani kama huduma ambayo tunapaswa kuweza kuifanya katika nafasi ya kumhudumia Mungu.